Naam, hujambo na karibu, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinazoendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Moja kati ya watu ambao wameonekana wakiposti maneno ya kashfa, lakini pia vile vile wameonekana wakiposti maneno ya kuwauzi Watanzania ni mmoja ya bidada ambaye anajulikana kwa jina la Queen Darling. Queen Darling kabla uchaguzi aliposti maneno mazito mno, ambapo akasema kuwa mimi endapo nikiwa kiongozi, hiyo siku ambayo watu watakaofanya maandamano, mimi nitakatakata miguu. Hicho ndicho ambacho alichokisema bidada Queen Darling. Lakini pia vile vile bidada Queen Darling akaendelea mbali kabisa na kusema kuwa ni vile tu kwa kuwa sijawa kiongozi, light kama ningekuwa kiongozi basi mimi ningeenda ningewakatakata miguu nyie ambao mtakao andamana. Hicho ndicho ambacho alichokisema bidada Queen Darling. Lakini mwisho wa siku Queen Darling maneno yake yamezaa matunda, sio tu kuwakatakata miguu, bali watu wengine wamepoteza maisha. Wadau mbalimbali wameendelea kuposti hiyo posti ya Queen Darling. Mmoja akasema kuwa moja ya neno ambalo la kustaajabisha, lakini pia vile vile neno la kuvunja moyo. Hata kama ungekuwa ni wewe, basi kila endapo utakaposoma neno hilo, basi chozi lazima likutoke. Amemtaja hapa Queen Darling, alafu akasema kuwa Queen Darling, njoo sasa uone umezaa matunda, sio tu kuwakatakata miguu, bali umepata na nyongeza juu. Ni nyongeza ipi? Ni nyongeza ya kuua kabisa. Hiko ndicho ambacho alichokiandika Mtanzania mmoja katika ukurasa wake wa Instagram. Amemtaja Queen Darling kuwa amepata na nyongeza, sasa inabidi afanye sherehe. Ni moja kati ya ujumbe mzito ambapo hata Queen Darling mwenyewe kama endapo kaupata au atakapoupata, basi moja kwa moja ni ujumbe ambao unakuwa unaumiza mno mno sana sana. Ni ujumbe hata kama ungekuwa ni wewe ambaye ndiye ambao umeandika au umeposti, labda umeposti kwa miemko, hata kama uombe msamaha kwa kiasi gani, hauwezi watu wakakuelewa. Ni bonge la jumbe ambalo zito, lakini pia vile vile ni ujumbe ambao umewaumiza na kuwavunja watu mioyo yao baada ya kuona kuwa Queen Darling amepata na nyongeza juu. Nyongeza ipi? Ni nyongeza tu, sio watu kuvunjwa miguu, bali ni nyongeza ya watu kufariki dunia kabisa. Wadau mbalimbali wametoa maoni yao kufuatia hii posti ambayo imeendelea kutrend katika mitandao ya kijamii. Mmoja akasema, do I say light, kama mimi ningekuwa Queen Darling nisingeweza hata kutoka hadharani na kwenda kuomba msamaha. Lakini kuna huu mwingine akasema kuwa light, kama ana moyo Watanzania ni waelewa, anaweza akaomba tu msamaha. Kufuatia hiki ambacho tukisema Watanzania wana moyo, wadau mbalimbali wamekuja wamemjibu hapa. Huyu wa kwanza akasema labda una moyo peke yako. Huyu mwingine akasema mimi kila nikikumbuka ile posti mama amka, moyo wangu unavuja damu. Lakini kuna huyu mwingine akasema hata aje aombe msamaha mara 10 sitaweza kumsamehe kamwe. Lakini kuna huyu mwingine akasema kuwa sio tu kuomba msamaha, hilo mlijue, bali yeye matunda yake yamesha kwisha timia. Lakini kuna huyu mwingine akaendelea kwa kusema kuwa haya sasa aje achukue na nyama afanye sherehe. Hiki ndicho ambacho kilichojiri kufuatia kile ambacho alichokisema Queen Darling. Kuna mmoja ambaye amesema hapa comment ya kiutuzima akasema kuwa tunapoongea maneno tukumbuke kuweka hakiba. Hakika hakiba ni jambo la msingi, hakiba ni jambo la milele. Na wewe unaweza kutuandikia maoni yako kufuatia hiki ambacho kilichoendelea baada ya bidada kuongea hayo na hayo yakatimia na yametimia kwa nyongeza juu. Lakini kufuatia ukurasa wake wa Instagram, bidada Queen Darling yeye hajaandika chochote, lakini pia vile vile amefuta posti zote katika ukurasa wake wa Instagram na ameacha posti mbili ambazo ni posti za jina tu.